Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kuzuia kuharibika kwa mimba au kila unapozaa watoto wanakufa. Dua ya kuzuia kuharibika kwa mimba au kila unapozaa watoto wanakufa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetushushia kitabu kitukufu cha Qur'ani kisichokuwa na shaka ndani yake. Inshallah, dua yenyewe ni ipi? Dua ni kuanza na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Dua yenyewe ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Utaisomea kwenye glasi ya maji safi tayari kwa kunywa, au somea kwenye chupa ya maji safi na salama, iwe ni nusu lita, lita moja au lita moja na nusu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama utakuwa unajua kusoma, wewe mwana mama mwenye tatizo hilo la kuharibika kwa mimba au kuzaa watoto hatimaye wanakufa, utachukua glasi hiyo au chupa hiyo, utasogeza mdomoni mwako, kisha utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya mara 61, kwa idadi ya mara 61 kila siku kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalifanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 mfululizo. Ni vizuri usomee kwenye maji ya lita moja au lita moja na nusu, ndo yawe ni maji yako ya kutumia kwa siku. Asubuhi unaweza ukatumia glasi moja, baada ya muda tena kushikwa na kiu, glasi moja asubuhi mpaka jioni, hiyo chupa moja iwe ni yenye kuisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kesho tena utafanya hivyo hivyo, utachukua maji mengine, sio yale ya leo ndo uje usomee tena kesho au uje uyatumie kesho. Kila siku unasoma kwa idadi ya mara 61 kwenye maji hayo, na utatumia siku hiyo hiyo insha Allah, ukisoma kwa yakini na imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilo tatizo litakuwa ni historia. Ilo tatizo litakuwa ni historia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.